Yeah. Mungu awabariki, nawapenda, nawatakia weekend njema. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya Goma, ndio kazi ambayo Mungu alinileta Kongo, alinileta kwa kipindi maalum. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya Goma, na usiku wa leo vers 22h, saa 4 ya usiku kamili nitakuwa redioni na nitakuwa live kupitia Instagram ya kwetu. Kwa hiyo kila ambacho Mungu ameniambia juu ya Goma tutakizungumza pale, na mimi siongeagi mambo ya kubahatisha, nikiongea inabaki vile vile. So Mungu akubariki. I love you. Tagas.
Mambo vipi Mwanakoa TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Anaitwa Kiboko ya Wachawi. Kiboko ya Wachawi alishawahi kuhudumu hapa nchini Tanzania akijinasibu kama nabii aliyetumwa na Mungu, yes. Lakini pia alikuwa anafanya huduma zake pale Buza kwa Lulenge, ambapo maelfu ya watu waliweza kutoka katika pembe yote ya Tanzania kuweza kupata msaada mbalimbali ya kiimani pamoja na kiroho. So watu wengi sana walivutiwa na namna ibada zake alivyokuwa anaziendesha pale Buza kwa Lulenge, lakini pia walivutiwa zaidi na miujiza ambayo alikuwa anaifanya. Watu wengi sana waliweza kuvutiwa namna alivyokuwa anaendesha ibada zake. Lakini kutokana na kuvunja au kukiuka baadhi ya sheria, Kiboko ya Wachawi aliweza kuondoshwa hapa nchini Tanzania, lakini right now yuko pale mji wa Lubumbashi nchini Kongo, ambapo huduma zake za kichungaji zinafanyikia pale na watu wengi sana wanahudhuria katika ibada zake. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Kiboko ya Wachawi anasema yeye ni nabii ambaye ametumwa kwa ajili ya kuikomboa Goma. Tukutane wakati ujao, bye bye.